Meneja wenu wa mamlaka ya mapato kwa maana ya TRA wilaya ya Ileje. Ndugu zetu wana CCM wa Tanzania wenzetu, kwanza niwaambie serikali hii tongea ipo madarakani, muhimili wa kwanza wa kuiongoza nchi yake ni kodi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano anahamasisha kodi na anasimamia kodi na kuhakikisha kwamba kodi ndio muhimili wa serikali. Serikali yoyote ili ijitegemee lazima ikusanye kodi. Kwa hiyo ndugu zangu wana CCM wenzangu, ya kwamba bila kodi wilaya yetu ya Ileje haiwezi kwenda, bila kodi kata zetu zote 17, 18 haziwezi kwenda. Bila kodi mwana CCM hauwezi kujisikia kwamba upo huru. Kwa hiyo naomba niwaeleze kwamba sisi ndio tuwe mfano wa kuigwa, tuwaache hao wenzetu ambao wanakwepa kodi. Sisi tumeelewana jamani? Sisi ndio tulipe kodi, kwa sababu kodi tunaamini ndio muhimili wa Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama hichi kuweza kuiongoza nchi yake vizuri na kwa ufanisi. Tunataka tuendelee kuomba, haiwezekani, si ndio? Lazima tujitegemee sisi wenyewe. Hatuhitaji kumtuma Mheshimiwa Waziri wa Fedha ahangaike kwenda nchi mbalimbali kuomba misaada, misaada mingine na masharti magumu, si ndio jamani? Tutakuja kuuzwa sisi, si ndio? Kwa hiyo tulipe kodi. Hivi ukimwangalia Mheshimiwa Rais anaweza kurudisha kodi ambayo ni onevu kwa wananchi wake? Mheshimiwa Rais anaweza kuonyesha utaratibu wowote wa kuhakikisha kwamba Watanzania wenzangu wananufaika vizuri na nchi yao, lakini eti aweze kuwaumiza Wanachitete, Mbebe, sijui Bupigu, Mlale na sehemu nyingine? Hii siyo kweli, ndugu zangu wanachama wa CCM na Watanzania wenzangu. Kiuhalisia, tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka jana, Mheshimiwa Rais aliangalia jinsi gani ya kuwafanya Watanzania wanyonge wadogo wadogo ambao walikuwa hawana nafasi ya kutambulika kwenye taasisi mbalimbali za serikali, iwe TRA, halmashauri au taasisi ambazo zinasimamia sheria, misitu, watu wa vyakula, ili waweze kufanya shughuli zao bila usumbufu wowote. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais aliangalia kwamba nchi yetu inawalipa kodi. Walipa kodi hawa wanalipa kodi kutokana na mifumo mbalimbali. Wapo wanaolipa kodi halmashauri, wapo wanaolipa kodi TRA, wapo wanaolipa kodi misitu, wapo wanaolipa kodi masuala madini, na pia wapo wanaolipa kodi kutokana na masuala ya kuajiriwa, kwa maana vibarua au wafanyakazi au watumishi. Hata waheshimiwa madiwani hao wanalipa kodi za mishahara. Sasa akaangalia kuna watu hapa wapo chini, anatoka anasema nina vitumbua vyangu, nina shughuli yangu ndogo ndogo, lakini shughuli hii ili niweze kuipeleka sokoni lazima kila siku nilipie ushuru ambao hauna kichwa wala miguu. Shughuli hii ili niweze kupeleka sokoni lazima niamke saa 11 ili sijui nani asinione. Hapana. Mheshimiwa Rais akaangalia jinsi gani ya kuwatengenezea nguzo imara ya usalama, lakini sio usalama tu, na nguzo imara ya kuhakikisha kwamba wewe sasa una uhakika wa kulindwa na kufanya shughuli zako. Mheshimiwa Rais akatengeneza vitambulisho hivi yeye mwenyewe. Ndugu zangu Wanachitete, vitambulisho ambavyo tunashukuru sana kiongozi wetu mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameuratibu na ameendelea kuliratibu kwa ukaribu zaidi na kwa ufanisi, na yeye ndio anamwakilisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa anamwakilisha Mheshimiwa Rais katika hili. Kama pangekuwa na usumbufu wowote, basi yeye mwenyewe asingekubali kubeba kijiti hichi na kuwaletea Wanachitete na Wanaileje kwa ujumla. Kwa hiyo vitambulisho hivi Ni nguzo maalumu ya wewe kufanya biashara bila usumbufu wowote. Vigezo vya msingi, unatakiwa kuwa mfanyabiashara ambaye ni mjasiriamali mdogo mdogo, mjasiriamali ambaye unajishughulisha na shughuli ndogo ndogo za kiuchumi. Kwa hiyo nini maana yake? Tumia nafasi hii sasa kwanza kuhakikisha wewe unatambulika kama Mtanzania, mwana Ileje, mwana Chitete, mwana Mbebe, mwana Mlale, mwana Bupigu, mwana Itumba na wengine wote kata zetu za mbali, kwamba unatambulika kama Mtanzania ambaye ulikuwa haulipi kodi zile kubwa kubwa. Sasa unabidi ulipe kwa kuchukua kitambulisho hichi. Kitambulisho hichi sio kodi. Gharama tunaolipia 20,000 ile ni gharama ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwamba umetutengenezea 20,000. Mimi nikitoka nikienda Mbeya kufuata samaki wangu hamna atakayenisumbua. Mimi nikitoka hapa na bodaboda yangu nina bajaji, nina leseni, nina element, nina kila kitu, hamna askari atakayenisumbua. Mimi nikitoka hapa nikienda kujumua matembele, nyanya chungu, nyanya, matunda Mbeya au sehemu nyingine, Mbozi, Tunduma, hamna atakayenisumbua. Lakini baada ya hapo, wana Chitete, nani anapenda kuwa chini? Kila siku unataka kuwa maskini? Kila siku upate 5,000, kila siku upate 10,000. Kitambulisho hichi ndio nafasi yako ya kukulea. Ukichukua kitambulisho hichi, ukifanya biashara kwa uhuru, tunaamini baada ya miaka miwili mitatu utakuwa na nafasi ya kwenda benki kupata mikopo na utakuwa mfanyabiashara mkubwa kabisa wa kuweza kulipia kodi mbalimbali na kuweza kujikimu masuala yako ya kiuchumi. Kwa hiyo hii ni fursa, tumieni fursa hii. Vigezo vya msingi unatakiwa tu uhakikishe kama shughuli yako ya kiuchumi unaoifanya kwa siku haiwezi kukuingizia 11,500, basi tunaamini kitambulisho hichi ni fursa. Kama huwezi kupata kwa siku, kwa wiki huwezi kupata zaidi ya shilingi 80,500, chukua kitambulisho hichi. Kuna mwingine anasema mimi shughuli yangu nalipa kwa mwezi, mimi natoa huduma tu, siku sijui napata shingapi, kwa wiki sijui, kwa mwezi. Sasa kama huwezi kupata chini ya 350,000, muunge Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa kitambulisho hichi, kwa kutumia mkuu wetu wa wilaya Ileje kuhakikisha kwamba kila mtu anatengeneza uzalendo wa kuhakikisha anakuwa anachangia nchi yake kwa kipato hichi. 20,000 ni nini ndugu wanachitete? 20,000 hii ukiigawa kwa siku ni sawa sawa na 1,600. Hebu angalia wewe nchi yako unachangia 1,600, wewe nchi yako unachangia kwa mwezi, sio kwa siku, kwa mwezi 1,600. Wewe nchi yako unachangia shilingi 54 kwa siku. Kwa mwaka ukichangia 20,000 unapata hasara gani? Kama tunaona lami inapita, tunaona miundombinu, tunaona watoto wanaenda shule. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa mwenyekiti wa chama na mgeni, hamna kodi sijui ya nini na hamna siasa katika hili swala, ni unyonge na upweke wa kuhakikisha wanyonge wanathaminiwa ndani ya nchi yao. Nashukuru sana, na pia naomba nipate nafasi moja ya kuwakumbusha wanachitete, wilaya yetu ya Ileje tunaendelea kulipa kodi za majengo. Watu wanaendelea na wanaomiliki majengo yao, bado hiyo ni fursa. Wapo ambao tutawafikia kwa kutumia madiwani wetu. Sasa sijui diwani wenu hapa atakuwa ni nani. Naomba nyinyi wote muwe madiwani wetu, sawa jamani? Tutapofika kwenu wana CCM, muwe mbele zaidi kulipa 10,000 10,000 za kodi za majengo. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.